Ndugu zangu, huwa wakati mwingine mambo kama haya watu wanaenda kukaa wanafanya cheers na nini, tunasahau kwamba kuna wahitaji. Lakini kama ambavyo tumesema mwanzo, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake aliyewaongoza na kuona kwamba kuna jamii ambayo inahitaji, kwa sababu serikali peke yake haiwezi, na ndiyo sababu kwenye utoaji wetu wa huduma tuna gaps nyingi ambazo hatujaweza kuzifill. Kwa hiyo hiki mlichokifanya leo katika hali ya kawaida mnaweza kuona kwamba ni jambo dogo, lakini kwetu kama manispaa, naomba niwaambie ni jambo kubwa sana, kwa sababu kama mnavyoona kituo chetu hiki, Dokta, sijui kama uliwapa takwimu, kwa siku na kwa wiki tutawaambia idadi ya kina mama wanaojifungua kwenye hiki kituo, huwezi ukaamini. Na tangu tufungue, ambao ni zaidi ya mwaka sasa, atataja idadi ya kina mama ambao wanapata huduma ya kujifungua kwenye kituo hiki, mbali ya wagonjwa wa nje. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa kuliko ambavyo tunaona majengo haya, na huduma tunayotoa ni kubwa sana kwa maana ya population ambayo tunaihudumia. Kwa hiyo kama serikali imejitahidi ilivyoweza, na naomba niwaambie kwamba kituo hiki kilijengwa katika serikali ya awamu ya tano. Kama manispaa kutumia mapato yake ya ndani, tukaona kwamba idadi ya watu tunaowahudumia katika hili eneo ni kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa kimya na kusema kwamba basi fedha ya serikali ndio ishie hapo. Kwa hiyo ikabidi wataalamu wetu wakae chini wakachora, tukaanza kutoa fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya jengo mnaloliona kushoto kwenu. Na tunamshukuru Mungu, eneo la chini limekamilika, lakini tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo tutakapokamilisha tutakuwa tunatoa huduma nyingi zaidi, lakini pia kwa hiki mlichotuletea tutakuwa na power ya kuongea kwamba hatuna shida, kwa sababu tunategemea pia tutatengeneza njia ya kwenda juu kwa kutumia wheelchair. Kwa hiyo tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuadhimisha miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndani ya manispaa ya Ubungo na hususan katika kituo cha afya Kimara. Baada ya kusema hayo, niendelee kutoa shukrani zangu kwa makamu mkuu wa chuo pamoja na msafara wote ambao umeongozana nao, na niwaambie kwamba tumefarijika sana kuona hili jambo kubwa ambalo liko mbele yetu siku hii ya leo. Na katika miaka 60 ambayo umesema kwamba chuo kitaadhimisha kwa mwaka mmoja, basi mnaweza mkatupangia activity na sisi tukaja kufanya na nyie kama mtaona inafaa. Ila mimi nitapanga. Bali ya kuja na yani one year tusipange hata siku moja kukutana kufanya activity ya kuonyesha shughuli za chuo kikuu ndani ya jamii ya Ubungo, nafikiri tutakuwa hatujacheza out. Asanteni sana kunisikiliza na karibuni sana.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo chini ya mkurugenzi mtendaji ndugu Beatrice Dominic kwa kukubali kuwa mwenyeji wetu katika tukio la leo ambalo nitalieleza kwa kina hivi punde. Kikuu cha Dar es Salaam ambacho ni kikongwe na cha kwanza cha umma nchini kinapenda kuutaarifu umma wa Watanzania kwa leo tarehe 25 Oktoba 2021 kinafanya maadhimisho kusherehekea miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Huu ni mwanzo wa maadhimisho haya ambapo chuo kikuu kimeona ni vyema kuendelea kujipambanua kwa umma na kuhakikisha kinatimiza lengo la kuanzishwa kwake ambalo ni kuwahudumia Watanzania wote. Pamoja na hilo, chuo kitatoa vifaa vya kufundishia na maarifa ya kufundisha katika shule za msingi, shule ya msingi maalum Sinza, na kinaendelea kutoa elimu ya ujasiriamali kwa wahitimu wa vyuo mbalimbali nchini, ushauri wa kitaalamu kwa wadau mbalimbali, na kitafanya makongamano ya kitaaluma Kwa nia ya kukuza maarifa na kuleta mustakabali wa taifa letu linaloongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ni kwa muktadha huo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinapenda kuwataarifu na kuwakaribisha watunga sera, wadau wa elimu, jumuiya ya wahitimu, washirika wa utafiti na ubunifu, wanataaluma na Watanzania wote kwa ujumla kushiriki katika shughuli mbalimbali katika shamla shamla za kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, ikiwemo shughuli za leo na zitakazoendelea kwa mwaka mzima wa masomo wa 2021.